Katika albamu ya Rayvanny bwana, pia kuna wimbo amemshirikisha Mwamposa.
Mwamposa yupi?
Mwamposa mchungaji.
Mwamposa mchungaji?
Huyu Mwamposa unamfahamu wewe?
Hamna nyimbo hapo.
Ipo inaitwa Ni Mungu.
Nimekuambia hamna nyimbo. Sasa we sasa ndio maana mimi mara mwisho niliuliza hapo, wewe unamtibu vipi mtu afu unamwambia alipie maji 200,000? Unasoma? Haya, Mwamposa ipo kwa Bongo Flava sasa hivi. Haya sasa maajabu. Sema anyway ndo dunia ilivyo.
Ndo watu wengi wamekuwa wakizungumzia imekweje kwamba Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa wa kupita na trending sana. Ni mtu ambaye amepita sana kiki.
Hapa katikati hapa nimekuambia kuna vurugu nyingi hapa zimetumika. Kuna Mario, kuna Ibla au sio bana? Yaani kuna Harmonize, kuna kina Alikiba, kuna kina nani. Muziki umepigwa sana hapa miezi miwili nyuma au mitatu. Gongwa sana sound hapa. Unasoma? Sasa na hiyo nafikiri asipofanya mipango itatembea hiyo. Ndio maana Mwamposa, mara sijui Illuminati, sijui nini, sijui kufanyaje vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku kama humu ndani kuna mtu anayeitwa Mwamposa, no, sio so fair. Haiwezekani yani kiongozi wa dini mkubwa kama yule pale, au sio bana? Anakuja vipi kubaki sauti kuna maiki? Yet. Inakuja clean. Yaani leo hii sisi Waislamu tumechukua shehe. Alafu tumwambia Harmonize mgonge kwenye collab. Tunaandamana ndugu yangu. Maana hapo tunaikosea dini, tunamkosea Mungu.
Kwa maana hiyo kwamba Rayvanny amekosea dini.
Sio Rayvanny amekosea. Rayvanny yuko sahihi. Huyu aliyekubali huyo ndo amezingua. Yes, kiosha jamii huyo. Anatibu watu. Mpaka serikali inamwamini, biashara inamwamini. Why amekuja kwenye Bongo Flava? Anajali yes vitu.
Si approaching.
Approaching ya nini?
Yaani Rayvanny kama approach, bwana mzee wangu inabidi tufanye hivi. Mahubiri yako yasikike katika nyimbo yangu.
Na mzee mwenyewe alivyokuwa chenga kakubali. Si ndio? Kwa hiyo muda wote kwa studio kule watu wake wanakuwa na nani? Nisikize nikwambie kitu top level. Sawa bana? Kuna vitu kwenye nchi tunafanya ni vya utoto. Sawa? Tunamkosea hata Mungu. Unasoma sijui?
Yes.
Au kama? Yaani tunamkosea hata Mungu?
Mwenyezi Mungu.
Hata Mungu.
Okay.
Tunaharibu vizazi vyetu. Tunamkosea sana Mungu kwa sababu ya tamaa tu ya kipato, tamaa ya mambo ya duniani. Sawa bana? Kiongozi mkubwa kama Mwamposa hakutakiwa kabisa kujishushia hadhi yeye na kuishushia hadhi dini ya Kikristo. Kuja kupiga kolabo na Rayvanny. Ni kitu cha yani kitu cha hovyo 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 mno. Hamna atakayeweza kukubali na hilo swala. Ila kwa sababu ya wale wenzetu kidogo wapo busy kibiashara, inaweza kama make sense, lakini Mwamposa kuwepo kwenye nyimbo ya Harmonize ni failure.
Rayvanny.
Ni failure. Au Rayvanny au Diamond au Alikiba, yeye ni pua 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 pua. Haiwezekani kiongozi mkubwa kama wewe unakusanya madhehebu ya watu kibao, au sio? Ndio mara mwisho nilikwambia kuna wachungaji wengine, yani anamwambia mtu haje na 100,000, yani anunue maji 100,000. Kuna maji 100,000 mjomba? Njoo na udongo, yani udongo. I say. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa Mwamposa kumuona kwenye makolabo. Hata nikisikia kesho kuna yuko na Lunya kwenye hip hop, siwezi kushangaa. Ana mambo fulani hivi mimi sielewi. Umesoma?
Kwa hiyo hata akiwa katika hip hop fresh.
Mimi sielewi, alikuja mara mwisho Machava hapo. Mimi nanunua maji buku. Asa mimi ninunue maji ya buku ndo niombee. Alafu ukinunua maji 200,000, 150,000, tunaenda kukutana naye ndani. Nikikutana naye ukiniombea ikiwa niko nje, si yale yale. Kwa hiyo mwisho wa siku ninachowasihi hawa wachungaji au ninachowasihi hawa wenye madhehebu ya dini, wanamkosea Mungu wao. Kiki haziko hivi. Yaani wanamkosea Mungu, si ndio bana? Cha kwanza, wanajikosea wao heshima. Cha pili, wanajikosea wao kinafsi na kiroho. Mmesoma sijui? Na kingine wanawakosea wale waumini. Haya, okay. Muamini Mwamposa anakuja kujua kabisa kwamba bana doni wetu yupo kwenye collab na nani? Na Rayvanny. Wewe unajisikiaje? Mimi kwanza katika mtu ambaye simuelewi huyu.
Nani?
Huyu.
Rayvanny?
Huyu nani sijui huyu? Mwamposa. Mimi namkubali yule alienda kwa Harmonize. Nani yule? Na namuita yule jamaa yuko smart.
Pastor Tony.
Yes, yuko smart, ana mambo ya ajabu ajabu, anaheshimu dhehebu, anaheshimu viongozi, anaheshimu waumini wake. Umkuti yuko sehemu za starehe, umkuti anakuambia maji yangu nauza 2000, 500,000, 200,000. Umkuti tukutane chumbani tukaombee, watu wanaombewa pale, wanamaliza pale, kila kitu pale. Umesoma sijui? Lazima tuongee ukweli, tunazikosea dini. Na mimi nakwambia ndani ya miaka 5 mbele, siongei hapa. Humo humo ndani kutakuwa na mambo ya ajabu humo humo ndani. Si kuna yule mwingine mpuzi mpuzi mmoja sijui Nabii Tito sijui nani anakula bia kwenye kanisa. Ni ujinga wa hali ya juu. Hatuwezi kufika namna ile. Hatuwezi kuiona pepo kwa sababu ile. Sawa bana? Wewe huko kanisani unakunywa bia. Alafu unasema namtaka wewe Masipetu sijui nini sijui nini, ana madada mle ndani ana Kuongea sana bana.
Kwa hiyo meneja unasema kwamba utaki tuzungumzie hii collab ya Mwamposa.
Naona mwisho wa siku tusije tukaongea maneno ya ajabu tukaanza kutafutana, kwa sababu wao ndio wanaanza kufanya vitu vya ajabu, sisi tukiongea tunaonekana sisi tunaongea sana. Kwa hiyo achana wewe. Twende collab nyingine.
Lakini pia imeonekana kwamba why Rayvanny anapenda kupita na training, anapenda kupita na kiki sana.
Sasa msanii bila kiki unaondoka. Msanii bila kiki huwezi kusurvive. Achana nayo.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kiki sometimes kwa Rayvanny zinamsaidia ama kwa wasanii wote.
Msanii yoyote kiki muhimu. Kwa sababu si unataka uzungumziwe muda wote. Yes. Wote wanafanya kiki, Diamond akina Harmonize, wote wote wote. Alikiba peke yake ndio kiki haziwezi. Lakini bila kiki mambo hayaendi. Kwa sababu watu mambo hayaendi.
Bila kiki
Muziki bila kuzungumziwa hauendi. Muziki bila kutajatajwa hauendi. Muziki bila kiki hauendi. Yaani huwezi kusogea. Mtu akiamka asubuhi anataka afungue bando, Rayvanny kafanya nini, Harmonize kafanya nini, Diamond kafanya nini, Alikiba kafanya nini. Au Mwijaku kafanya nini. Yaani lazima mtandao uchachuke chachuke. Umesoma sio? Ndio maisha yanaendelea.
Kwa sababu hii issue inazidi kutrend.
Ipi?
Ya Mwamposa kusikika katika album ya Rayvanny.
Ndio maana nimekuambia lazima itrend na iko sahihi na amefaulu kwa hilo. Ila nashangaa kwa nini kiongozi mkubwa kama huyo yupo kwenye collab na Bongo Flava hapo tu. Ila kwa kiki amefaulu.
Alright, bwana mtandaoni bwana kuna trend ya Welcome Back Shemeji. Nadhani umeiona hiyo, ameanzisha Mwijaku hiyo harakati tarehe 15 watu wanakutana pale Leaders Club. Shemeji yenu bwana Kajala anarudi mjengoni. Sasa kwa sababu wewe ni mtu wa karibu kabisa wa Harmonize, lakini pia mtu wa karibu kabisa wa Konde Gang, naamini kwamba hizi taarifa zote unafahamu, na pengine labda wewe tuambie utakuwepo hiyo tarehe 15?
Mimi sitakuwepo. Siwezi kuwepo sehemu zenye utoto kama zile. Yaani ule ni utoto wale ajue nisikiza mimi. Yende hivi hivi. Iko kitu tunachokwenda kukifanya ni utoto.
Kwa wana Konde Gang wote.
Wote. Ni utoto kuanzia Mwijaku na wenzake wote. Mwijaku sema message ni utoto.
Kina Stan Bakola.
Ni utoto. Wewe sikiza mimi. Kama kuna biashara inafanyika sawa. Lakini kama kuna lili kweli ya mapenzi Kajala kurudi mjengoni, huu ni utoto kabisa. Hatuwezi kwenda leader eti kwenda kumuomba samani yule mwanamke. Mimi siwezi kufanya upumbavu. Hata kwenye simu siwezi kumuomba samani. Alotufanyia watendao machawa, sio mimi. Mimi na akili zangu na mipango yangu mjini ya kufanya. Niende leaders, mimi sio tai. Kwanza kesho naondoka zangu.
Lakini pia hii issue Harmonize naijua.
Ipi?
Hii issue ya Kajala kuweza watu wa Konde Gang wote wanakutana leaders kwenda.
Kama angepost Harmonize sawa tu, mimi ningekuwa na uhakika, lakini anayepost ni Mwijaku, kuna watu wengine. Harmonize mwenyewe kukulu tu.
Nafahamu chochote.
Hafahamu kitu chochote na hajapost bana, jamani naomba support yenu siku fulani kuna hivi na hivi na mimi sijasikia iko kitu. Mimi uwaga ninakuwa makini mpaka pale ninavyomsikia mtu mhusika. Yaani mimi hata kwenye chat za mtandao hizi, sawa bana, naenda kwenye account ya mhusika. Kama mhusika mwenyewe hajapost kitu chochote, najua kabisa hizi ni content.